Leo mimi nashangaa, leo unamuona Gamondi yuko Tanzania, alafu kocha Chelsea anatekateka huko Uingereza tu.
Ah, mwalimu wewe.
Nakwambia kweli.
Ah, hapana bwana Masiara.
Ni serious, yani kwa mpira ambao pia Gamondi kama watu wanafuta makocha duniani. Yaani Chelsea yangu mimi naiona inateseka, haina kocha. Gamondi yuko Yanga. Leo ukimwona Aziz Ki na Messi tofauti yake ni nini? Ndio maana nikasema huyu hata Messi mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaonesha thamani yake. Huyu ndo anayebeba brand ligi kuu Tanzania bara. Yaani ukimwona Aziz Ki maana yake ndo unaona thamani ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa hizi ni salamu, tunaenda hata mashindano ya kimataifa. Hata tia mechi nyingine tutaenda mashindano ya kimataifa, mashindano ya kabingwa. Sasa mpaka leo ni waandishi Ni Morocco, si ndio?
Morocco hiyo.
Wanasha confirm Morocco, sio? Hiyo nampiga nje ndani.
Eh?
Nakwambia hivi, narudia tena mara mwisho. Nisipompiga nje ndani, na achana mpira nchi hii. Kwa kikosi hiki cha Yanga maana yake tunaenda kwa bingwa kabingwa msimu huu. Leo National Area kuona hii Yanga maana yake hata tamani kuingiza timu. So hizo timu nyingine zingine, huo ndio ukubwa wa Yanga katika msimu huu.
Yaani Ahly atishike kwa ushindi dhidi ya JKT Tanzania.
So JKT Tanzania tumebatiza Waarabu wote. Msimu uliopita timu ambayo imewafunga Waarabu katika mashindano yote ndio Yanga ilikuwa imeongoza. Imewapiga Waarabu watatu. Ilimpiga Monastir, ilimpiga Cabo African, ikampiga na Yusumu Aja. Ndio timu pekee barani Afrika ambayo imeweka historia hiyo. Sasa tunaenda kukutana na wale National, sisi ndio wakubwa wake. National anacheza na nani katika hatua ya mtoano? Sasa anacheza na St George. Ashaye kumfunga. Ashaye kumfunga. 98 anapigwa goli mbili, anatoka 2-2 bila bila kule Ethiopia, anatolewa. 2001 toka kwa penalty. Sasa nakwambia National atamani yani kwa uwezo wake kwa Yanga yule St George 98 tunamtia goli 6 pale shamba la bibi. Sasa hoja yangu ni nini? Kama St George inamsumbua National, National mimi ananisumbua. Ashaye kunifunga mimi hapa Taifa.
Mwalimu, tukiacha mbali na michuano ya kimataifa, ushindi huu unatuma ujumbe gani kwa timu nyingine za ligi hii?
Kwanza ndo narudia tena. Kwa huu ndo nasema msimu huu kwa Yanga isipofikisha magoli 150 mpaka 130 kwa kikosi hiki, kwa sababu msimu huu kikosi cha Yanga wanagawanya upande wa mbele. Leo umemwona leo Max Mbappe katia goli mbili, si ndio? Lakini katoa assist yao kapiga goli. Umemwona Mudasiri, umemwona Msonda. Kwa hiyo manake mstari wa mbele wote wanagawanya magoli, na huu ni mfumo ambao ni hatari. Yaani mfumo wa 4 2 3 1. Mfumo huu duniani ndio umeshindikana kokote. Yaani leo ukimuona Aucho anavokaa, anavopishana na Mudasiri, yaani unamuona kabisa Aucho tuseme analinda defense lakini anapishana hivi. Yaani kama double pivot fulani hivi ya kiujanja ujanja hivi ambao ndio Gamondi anatumia. Sasa kwa vitimu vidogo vidogo kama Madunduka, sijui Azam, sijui JKT. Hao sio kina Kitosa. Kwa pia goli 10, goli 50 kawaida.
Kitu cha kawaida tu, msishangae.
Na hii tulianza katika pre-season. Katika pre-season tuwapia goli 10. Nilikwambia wewe na unakumbuka Derek?
Mwalimu, tuseme msimu huu ubingwa ni mapema sana.
Sikukwambia goli 10 nimpiga huo. Sio bingwa mapema, yani msimu huu. Unajua anasema hivi vita, yani mwanamke kwa mwanamke hapendani, si ndio hivyo? Si unasemaje hivyo? Yaani mwanamke adui yake mkuu ni mwanamke, si ndio? Yaani nafasi ya pili ndo atauana. Yaani kati ya Azam pamoja na Madunduko ndo atauana. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenza. Adui wa Azam ni si, adui ya Simba ni nani?
Mwenzake Simba Sasa
Ni Azam. Sisi nafasi ya kwanza tutakaa milele. Kwa sababu timu zingine haziko serious wasajili. Wasajili takataka, mtu ana mashavu kama masharafu.
ujanja ujanja tu.
Yaani mtu amekaa huko miaka mitatu hajacheza. Hapo anakuja ligi ya Bongo nafasi ya 6 ambayo ni pambana na sisi. Hii ndio kubwa Yanga. Leo mashabiki wa Simba wenyewe wamesema kwa Yanga hii wamenyosha mikono, wamesema hapana, wao wameshindikana duniani mpaka hela.
Mwalimu anaitwa Max Nzengeli, moja kwa moja anamfikia Faisal Salum Abdallah Fei Toto kwenye zile harakati za ufungaji bora. Pengine hii inaashiria kitu gani hivi?
Kwanza kwa kipekee kocha amesema wachezaji wawili bado hawajaja katika ufiti wao, yaani Max Nzengeli pamoja na Pacome, si ndio? Wamesema bado hawajafika kile kiwango ambacho sasa jenga picha. Yaani kwa standard ile pale Max Nzengeli anatia goli 2 msimu kabingwa alitia goli 2, ligi kuu alitia goli 2, tena Omidea alitia goli 1. Kwa kiwango kile anasema bado. Sasa jiulize akifika 50% ya uwezo wake inakuwaje? Ile ndio amekuwa MVP wa Kongo, sio kwa bahati mbaya. Yaani kwa uwezo. Sasa yule Max msimu huu, yaani mchezaji bora msimu huu NBC sisi ndio tuamua. Yaani awe Aziz Ki au Pacome au Max. Wale wengine watatafuta kiatu cha dhahabu kama msimu uliopita.
Mwamba si unamuona anatoa assist lakini Mwamba anatoa.
Nani? Mwamba gani?
Ah, mwalimu.
Katika nchi hii. Narudia tena. Watu, kuna mwandishi mmoja alisema nani, Chama ajifunze kwa Pacome. Jiulize, Ivory Coast ndo sehemu ambapo ndo kiwanda cha wachezaji duniani Ulaya. Yaani leo jiulize, leo Yaya Toure Didier Drogba hajaitwa profesa, kaitwa Pacome profesa. Jiulize, yani Ivory Coast wamekaa wamesema katika Ivory Coast hakuna kiungo bora, mchezaji bora kuliko Pacome, wamemwita profesa. Jiulize, yuko Yanga. Sasa huyo profesa anakutana na Aziz Ki Messi Mosi, hapa anakutana na Max. Mjenge huu utatu. Ndio wasema utatu takatifu. Na sisi nakwambia ni kama Waislamu, nguzo tano. Yaani lazima tutie tano. Sisi
Ndio maana mkawa mnaimba kwamba zimetosha mara baada ya goli 5 kufika.
Tukasema zimetosha, mkono umetimia.
Zimefanyaje?
Zimetosha, mkono umetimia.
Lakini pia sana msimu huu.
Watu sio kulia, tutawabatiza kwa moto. Yaani nakwambia hivi, yaani sio kutabatiza kwa moto. Tumepiga goli 5 lakini bado watu wanatamani pia kwende. Leo mimi nimeamini kama JKT, jeshi la kujenga taifa, tukaamini bado tukipiga goli 5 watafanyaje? Wataendelea kucheza, lakini wenyewe wakatamani mpira uishe. Sio ndio ukubwa. Yaani ukubwa wa Yanga na hizi timu zingine tofauti ni unaanza kuna usajili, unaanza katika mafanikio, unaanza katika mpira. Yaani mpira ambao tumepiga leo, mimi nakwambia hivi brother, hii Yanga hii mimi nakwambia Derek, nakwambia kweli. Hii Yanga ingekuwa sehemu nyingine, ingekuwa kama Ulaya kule, ungesema Man City. Yaani ingekuwa Afrika, kwa jinsi zinavyopiga mpira ungesema National au Mamelodi. Lakini kwa sababu uko Tanzania na mimi mnaona kila siku, hii mnaona kama kitu cha kawaida, lakini tunaenda mashindano ya kabingwa msimu huu. Kabingwa msimu huu tusipoileta sisi Yanga, hakuna timu yoyote ambayo itaenda katika ukanda CECAFA. Sasa hem niambie ni nani ambaye atanizuia mbele? Yaani niambie nani atanizuia mbele?
Mamelodi, kuna Al Ahly.
Mamelodi, mimi Mamelodi ndo namtaka akatoa makundi. Mamelodi atoe makundi. Sio makundi, makundi atakuwa namuonea. Ninamtaka nikutane robo finali.
Unafika sasa uko robo finali.
Sasa kuna hebu niambie, sasa kuna mtu katika za Tanzania anafahamu makubwa zaidi ya Yanga?
Umjui?
Sikia kwanza basi.
Umjui?
Sikiza basi. Pacome alikuwa ni MVP, si ndio? Achana, Max amekuwa MVP wa Kongo. Aziz Ki amekuwa MVP. Tunazungumza standard ya Yanga. Hebu linganisha standard ya Yanga na timu gani barani Afrika?
Wewe umjui?
Kwa sasa nani? Mamelodi imemzidi pointi msimu huu ambao kwa kusanya pointi. Lakini tunazungumza ukweli. Katika nchi ya Tanzania kama watu msimu uliopita, miaka 4 ya corona, msimu uliopita watu walikuwa wanasema bana, tunu yetu ya tunayombea Madunduka wafika hata nusu finali. Ndani ya miaka 5 wameshindwa kufika hata nusu finali. Yanga ndani ya mwaka mmoja ameenda finali brother. Usio unanielewa sijui?
Shirikisho.
Sio brother, shirikisho kwani Madunduka hajaenda? Yaani CAF wamepiga fine Tanzania pamoja na Madunduka, si ndio? Wamepigwa fine $10,000, milioni 23 kwa ajili ya kombe la shirikisho. Sio bwana, sijui. Madunduka wameenda miaka 5 kipindi cha corona. Na ile tu ni mjadala ambao mtafutie wewe nani Kisugu, si ndio? Mjadala wa wazi. Atuambie Madunduka ndani ya miaka yake 5 yote ya corona amemtoa janti gani? Ndio maana sisi baada ya kwenda finali tukapeleka ligi nafasi ya sisi. Yaani kipindi sisi tunapeleka ligi nafasi ya 6, Madunduka anachoma uwanja. 2018 ya Yanga Mwenyezi ya omba omba. Tunaenda kucheza robo finali kombe la shirikisho, Madunduka atoa hatua ya kwanza hapa kombe la shirikisho 2018. Umeshasahau?
Mwalimu, tumalize na ile hapa. Vipi, tumpe muda? Popcorn.
Popcorn. Aka hapana, yule asipewe muda. Yaani kama mtu ambaye kama katika hizi Tanzania mtu ambaye tumeweza kupata dhahabu katika nchi hii ni Zizu. Yaani nilikuwa namwambia mwanangu asubuhi, nikamwambia wewe ndio kizazi ambacho kina bahati katika maisha mwako. Haujamuona Zinedine Zidane, haujamuona Didier Okocha, haujamuona Gaucho katika ubora wake. Mwangalie yule Pacome, angalia pasi zake, angalia zile njia ambazo anazifanya. Kaka, Brother Derrick, katika nchi hii tuna dhahabu kubwa sana kuliko dhahabu yoyote. Ni Pacome. Pacome ndo mtu ambaye atatupeleka sisi katika next level. Si umeelewa sijui? Lakini nakwambia kwa pekee, kwa kipekee. Sisi tulishamaliza ligi kuu, tunaenda kabingwa. Si unaelewa? Kabingwa sisi yule anaitwa nani?